Mimi kama mwananchi wa kawaida katika swala la bandari, ni kweli tunasikia vitu mbalimbali kuhusu mambo ya bandari, lakini kwa maoni yangu mimi bado sijapata mwafaka kamili, kwa sababu wanasheria ambao wao ndio wanatafsiri mikataba tunaona hata wao pia wanafungua baadhi ya kesi, lakini viongozi wetu wa nchi nao pia wanatushawishi sisi kama wananchi jinsi gani tuweze kujua umuhimu wa bandari. Sasa sisi tungependa kama wananchi, bado katika hizi mitandao au katika hii vyombo vya habari havijatuwekea wazi, tunakuwa bado tuko nusu kwa nusu. Tulikuwa tunaiomba serikali yetu sikivu kupitia Mama Samia Suluhu Hassan. Nafikiri haijalishi ni kwamba ni wa chama gani, lakini maendeleo ni ya nchi nzima. Ni kwamba Mama Samia, tunaomba uendeleze mjadala kwa wananchi, kwa sababu wananchi bado hawajui sitofahamu, kwa sababu wanasiasa wanasema maneno mbalimbali kuhusu bandari. Kwa maoni yangu mimi kama mwananchi wa Tanzania napenda uwekezaji, lakini bado wananchi wana wasiwasi kwamba mkataba miaka 100 na bado haijaikuwa wazi. Kuna baadhi ya vitu ambavyo baadhi ya wanasheria katika kutuelesha sisi wananchi tujue katika hizo mkataba umeingia, ni muhimu zaidi tujue wameingia kwa muda gani. Hilo ndio linatuweka wasiwasi sisi wananchi. Je, mkataba utakuwa ni miaka 30, 40, 50? Kwa sababu sisi ni wanadamu, na ukicheki kwamba sisi kweli tuna familia, tuna watoto, tuna wajukuu, hatujui kwamba vizazi vyetu huko mbele vitaenda vipi. Kwa hiyo tunaiomba serikali yetu sikivu uende katika swala la mkataba huu, uangalie swala la ajira kwa Watanzania na swala la muda gani ambao mkataba utazungumza. La mwisho la kuzungumza, Mheshimiwa Rais, tunakuomba sana, ni kwamba swala la bandari ulitizame kwa jicho jenginelo, kwa sababu wananchi wana maoni mbalimbali na wanasiasa wana maoni mbalimbali, lakini tunakutegemea wewe, ndio rais wetu ambaye una nafasi. Tunakujua wewe ni msikivu wa mazungumzo na uvumilivu wa nafsi. Hata inapozungumzwa vitu vikali uwe msikivu katika kutuliza. Mungu akupe nafasi uwe msikivu katika kusikiliza maoni ya kila mtu. Mungu asikupe ile haraka katika kufanya maamuzi mazito. Mimi nafikiri kwa maoni hayo sina mengi, ninakuombea kazi njema, maisha mema. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Tanga. Kila laheri katika kazi yako. Amina.
Mimi nalizungumzia swala la kuhusu uwekezaji kwa mama. Toka zamani bandari yetu ilikuwa kwenye uwekezaji wa TICS. Lakini sasa ametokea mwekezaji wa kimataifa, wananchi wanalalamika. Sasa sijui wananchi wanacholalamikia ni nini, wakati tunajua kabisa kama mama katafuta mwekezaji wa kimataifa kwa maana ya maendeleo zaidi kuhusu nchi yetu. Mimi ninachosema kwa niaba ya wananchi wa kata ya Majengo, mama aendelee kuwa na wawekezaji wale wale waliojitokeza wa kimataifa, asirudi nyuma. Sisi wananchi wa kata ya Majengo tuko nyuma yake, tunamuunga mkono.
Kwanza mimi nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake na ufanisi wake wa kuiongoza nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia nimpongeze kwa makubaliano ambayo yanakwenda kuingiwa na ndugu zetu wa DP World kutokea Dubai. Hawa ni wawekezaji ambao serikali imewapata. Hii ni kutokana na tija na juhudi anazoonyesha Rais wetu Samia, kwa sababu bila kuonyesha jitihada hizi na juhudi hizi hawa wawekezaji wasingekuja. Kwa hiyo mimi nimpongeze kwanza Mheshimiwa Rais kwa yote anayofanya mpaka tukaweza kuwapata wawekezaji ndugu zetu DP World. Lakini pia mimi naona kuna tija katika huu mkataba, kwa sababu nimesikia baadhi ya vipengele ambavyo vimeingiwa katika mkataba ni vizuri na vina tija katika nchi yetu ya Tanzania. Mfano huu mkataba, moja ya kipengele ambacho nimekisikia kwenye mkataba unakwenda kupunguza meli kukaa nangani kutoka siku 5 mpaka siku 24, kwa maana ya siku moja. Lakini pia bado nimeona kwenye mkataba ajira za ndugu zetu hawa zinaendelea kuwepo ambao wako bandarini na zitaongezeka zaidi ya hapo. Kwa maana huu ni tija ya pili tunayoipata katika huu mkataba wa DP World unaoingia na nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia bado kuna vipengele vingine vinaeleza kwamba kuna kitu kitaalamu tunaita knowledge transfer and skills, kwamba ndugu zetu wa DP World wanakwenda kushare zile skills zao na ndugu na wafanyakazi wenzetu wa TPA wa Tanzania, kwamba watakwenda kupewa skills mbalimbali, watakwenda kufundishwa ili kuendana na kasi na tija ambao ndugu zetu wa DP World wanayo na kuja nayo na kutaka kuifanya kwa Tanzania.
Lakini pia bado hapa kuna ndugu zetu wa DP World wanakwenda kufunga mifumo ya TEHAMA katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Kwa hiyo itatuwezesha sasa nini? Itawezesha kwa maana mizigo katika masuala mazima ya ushushaji mizigo itakwenda kutuwezesha mizigo kutoka siku 5 mpaka nafikiri siku 2 kwenda kupakuliwa na kushushwa katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Kwa mimi kwa maoni yangu ni hayo, lakini nishukuru sana serikali ya Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa makubwa anayoyafanya, nimpongeze sana. Na ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anayetendea haki katiba ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia anayetendea haki ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo tumemkabidhi. Kwa majina naitwa Kasim Idi Zuberi, ni katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kata ya Chumbageni.
Shoprite.